Hayo ameyasema wakati wa baraza la madiwani wa halmashauri ya Chalinze katika kujadili hoja mbalimbali, ambapo hoja hizo ziliibuka katika baraza hilo. Aidha, akasisitiza suala la mimba mashuleni na kuwaomba madiwani kushirikiana kwa pamoja ili kuondoa tatizo la mimba kwa watoto wa shule.
Tunataka kujua zimechukuliwa kwa kiwango gani, sio kuzungumza tu kwamba juhudi zinaendelea kufanyika, juhudi zinaendelea kufanyika. Hiyo ndio inayopoteza imani ya wananchi, si jambo jema. Na wewe ndio umekuja kumwakilisha OCD. Angelisimama OCD mwenyewe hapa, angezungumza vizuri sana na angeeleweka. Sasa unapopewa dhamana ya kumwakilisha kiongozi wako, lazima uwe umejipanga vizuri. Na wajumbe wangu wote wa kamati ya ulinzi na usalama mliopo hapa, hilo lazima mlizingatie. Mkija kwenye hivi vikao, muwe mna taarifa za muhimu. Pale inapobidi kutoa taarifa zenu, na nyinyi toe. Hapa ninyi wote pamoja na mimi tunaowatumikia ni hawa wawakilishi wa wananchi. Lakini kwenye mashule haya, ndugu zangu, tuna tatizo la utoro, tuna tatizo la mimba. Yupo mzazi mmoja anasema mtoto wangu alienda akapimwa akakutwa na ujauzito. Tulivyorudi nyumbani Jumaa ngapi? Jumatatu, akaona siku zake. Nikaambia alikutwa na ujauzito wa miezi mingapi? Mtoto alikutwa na ujauzito wa wiki 12. Madiwani, hebu mtusaidie. Hili sio la mkuu wa wilaya peke yake, hiki ni kilio kikubwa sana.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo hilo la Chalinze Ridhiwani Kikwete naye akazungumzia suala hilo la uhalifu katika jimbo hilo.
Mheshimiwa DC, sisi tunaamini katika uwezo wenu wa kufanya kazi. Hebu tupeni kile ambacho wananchi wa halmashauri ya Chalinze wanastahili. Idadi ya kesi za mauaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nikiwa nimekosea takwimu mtanisahisha, lakini ndani ya kipindi cha miezi 6 si chini ya kesi 18 ambazo zimeripotiwa Chalinze, za watu kuuliwa, za watu kupigwa, za watu kuvunjwa viungo na wengine wako hospitalini wakiendelea kuugua. Na hapa nakusudia kusema kesi za ujambazi na zile za migogoro ya wakulima na wafugaji.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Chalinze Saidi Zikatimu anabainisha hali ya mimba mashuleni ilivyokithiri na kuwataka wananchi kutoa ushirikiano katika vyombo vinavyohusika.
Lakini ni jambo la kuweza kupigia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni jambo la kupiga vita kubwa sana swala la mimba. Kupata orodha yote ya mimba, maanake Msata peke yake tumepata hizo mimba 8 na ziada na zaidi. Haiwezekani kwamba kila mwezi kukawa na mimba katika maeneo hayo. Vijana hawa ndio baadaye watakuwa vibaka au watarudi katika maeneo ambao watakuwa bado tegemezi. Ni kwa nini tusiweze kudhibiti jambo hili na kuona sasa kukamilisha utaratibu mzuri? Moja, sisi viongozi na wananchi wetu kutoa ushirikiano wa dhati katika jeshi letu la polisi na kwenye vyombo vyetu vya maamuzi kusaidia kwenye jambo ambalo litakakuwa linasaidia kufanikisha zoezi hili.
Naye mwakilishi wa OCD Chalinze mkaguzi wa polisi Geoffrey Kaluse akiwa katika baraza akijibu hoja hiyo ya matukio ya vifo na wizi uliokithiri baada ya kutakiwa kuelezea ni hatua gani wameweza kuzichukua kutokana na matukio ya mauaji.
Matukio ambayo yameripotiwa na kuhusiana na matukio ya mauaji, jitihada zinafanyika na pia zipo kesi ambazo watuhumiwa wamekamatwa na wako mahakamani na watuhumiwa wengine wanaendelea kutafutwa, kwa sababu utakuta tukio moja limeshiriki watuhumiwa zaidi ya mmoja. Kwa hiyo yule mmoja anayepatikana anafikishwa mahakamani. Na pia nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mbunge pamoja na mwenyekiti, jeshi la polisi linajitahidi sana. Tunajitahidi sana kufanya doria za mara kwa mara na kila siku kupambana na hii hali. Hata hapa Lugoba wiki hii nzima doria inafanyika.
Ripoti kutoka wilaya Bagamoyo mkoa wa Pwani, Monica Msomba, Kreal Television Online.